Subscribe, like Radio 360.
Ndugu mtazamaji wa Radio 360, leo tutaiangalia mechi ya Yanga dhidi ya JS Kabylie. Tupo na mchambuzi wetu ambaye mwenyewe ataichanganua hiyo mechi ambayo itaichezeka muda wa baadaye kidogo saa 1.
Bwana ndugu mwandishi, kwamba tunafahamu leo siku ya Ijumaa tarehe 28 mwezi wa 11 2025, ni mwendelezo wa CAF Champions League katika bara letu la Afrika, na leo tutakuwa na mechi hiyo kati ya Yanga na Algeria, JS Kabylie, ambayo mechi itapigwa katika uwanja wa Algeria pale hisi itakuwa uwanja Julai 5. Mechi itaanza kwa kama saa 1 za jioni kwa saa za huku, sawa na saa 10 kwa saa za kule kwao. Sasa hii mechi ina msukumo mwingi. Kuna timu ambayo imetoka kupata matokeo na kuna timu ambayo imetoka kupoteza matokeo, kwamba JS Kabylie amepoteza akitokea pale nchini Cairo Misri, dhidi ya wale National Ahli kichapo cha mbwa mwizi cha goli 4-1, na leo wako katika uwanja wao wa nyumbani mbele ya like wao mashabiki wao, na mpaka tunakwambia mpaka sasa hivi tunaambiwa ticket ni sold out kwa niaba ya mechi hii. Yanga wao wametoka kushinda dhidi ya Kigogo kwa Rabat pale Zanzibar magoli 1-0, na hatimaye wanakwenda hapa Algeria. Ni mechi yenye mtazamo tofauti. Kuna mtu ambaye atakwenda rekodi yake ya kushinda ili kujiweka mazingira mazuri, na kuna mtu ambaye sasa kama nitapoteza hii mechi inawezekana yamkini ndio nika safari yangu naenda kuizika, kwa sababu kabingwa unapocheza mechi mbili unapopoteza zote, ina maana unaenda kuhatarisha nafasi yako. Ukiangalia Taliwa atakuwa na pointi 6 na Ahly leo kesho atakuwa iko ugenini, unaona kumfuata yule bwana Petro Atletico ya Angola. Ina maana kuna uwezekano pia yote katokea ukajisikia kwamba wewe unaacha ndala. Sasa kwa msingi hiyo Yanga Afrika ataingia kwa tahadhari kubwa sana, na katika mazingira ya mechi ambayo ya leo lazima wacheze kwa staili ambayo sio ambayo tumeizoea, ili ya kusema kwamba total football haitochezeka mfumo huo. Na tunatumani mwalimu Pedro ni muumini wa soka lile la total football, lakini kwa leo ina maana hatotumia mfumo huo, sababu mfumo huo unatumia endapo kwamba unahitaji sana matokeo, hasa ukiwa katika uwanja wa nyumbani. Lakini ukiwa ugenini ina maana utacheza tega against one, kwamba unakuchungulia na mimi natoka na defense ili kupunguza makali. Na wale jamaa wanaweza kupoteza, wale tukifanya ni kushambulia ili kuhakikisha wanapata matokeo, sababu wasema kwamba waache kushambulia maki mechi itakuwa si nzuri kwao, lazima wacheze na timu ikicheza. Najua tofauti ya mashindano haya ya group stage na playoff tofauti. Playoff unaweza ukauana hata dakika 90 mali usifungwe ukategemea kuna mechi kwenda kumaliza nyumbani kwako, lakini group stage ukiweza kusamina hii mechi inacheza hata hapa basi cheza. Ndio maana hata Petro Atletico akasema hii mechi naweza nikacheza hapa kwa Mkapa dhidi ya Simba na akacheza na kamaliza hapa kwa Mkapa. Kwa ndio uzuri wa group stage kwamba hakuna unyonge. Kwa hiyo tukutana hapa tuna uwezo. Tuliwachuja kule ndio uwezo hawana. Lakini hapa tuna uwezo, tuonyeshane uwezo. Kwa mechi leo itakuwa ni mechi nzuri, ila itakuwa ni pressure kubwa kwa Yanga. Kwa sababu wale wa Algeria ni wabaya sana katika mipira ambayo ile tunasema counter attack, speed na hali ya hewa huku sasa kule Algeria sio hali ya hewa kama Dar es Salaam kwamba nyuzi joto 31 mpaka nyuzi joto 28. Unaona kule huku nyuzi joto Algeria ni inaanzia 18 kushuka chini. Kama watu wa Makambako Iringa wanatambua hali ya hewa iko hivyo, maana ni baridi kali. Sasa hali ya baridi inachangia timu kutokuwa na fitness kwa muda mrefu, kwa sababu warm up inakuja pale kwenye joto inachanganya. Sasa lazima mechi itakuwa ni ngumu kwa upande wa Yanga, lakini lolote inaweza kafanyaje ikatokea, kwa sababu Yanga nao sio wanyonge katika mpira wa ugenini, japo katika mechi tatu hapa Algeria wamepoteza. Walicheza mechi ya Saudi Belouizdad hapa walipoka goli 3, Usmaja wakafungwa. Unaona? Sasa leo amekuja tena huko Algeria, imetokea ambayo unaweza kutegemea ni mwendelezo tu, leo itakuwaje. Lakini pia kwa upande wa fitness ya Yanga level yake sasa inapanda. Kwa hali ya leo tutegemee matokeo chanya, kwa sababu naamini Pedro atafanya jambo katika mechi ya leo. Ukiwa upande wa Kabylie ambao tunasema kwamba ndio wenyeji wa michezo leo, ukisikiliza maneno ya mwalimu wao anasema kwamba hakuna cha kupoteza, maana kama kufungwa tushafungwa.
Hakuna lugha yoyote ambayo inaweza kaeleweka kwenye klabu yake zaidi ya ushindi. Na mashabiki washamwambia hivyo, tunakaa tiketi tunakuja uwanjani, ni ushindi tu ndio ambao tutakuelewa, bila hivyo tutakuelewa. Angalia tension ilivyokuwa ya mechi. Tayari kocha ameshaambiwa tutaeleweka endapo tutashinda hii mechi. Tusiposhinda kuna kitu kinachokuja kutokea hapo uwanjani. Hali ya mchezo nje ya uwanja kila mtu anajua. Yanga wamefika hapa Algeria toka, nadhani kasema toka Afrika Algeria, wanafika toka juzi wako Algeria. Mitandao inaonyesha afisa habari anasema tunaona mabegi yako kwenye uchunguzi wa masaa 72. Kwa sasa bodi ya ligi masaa 72 uchunguzi wa mabegi yaangaliwe. Maana yake vifaa vile kuvipata itakuwa ni aghalabu sana kuvipata. Sasa ni zote ni kwa watu mchezoni, lakini nashukuru balozi wa Tanzania ambaye anaishi huku, kwa maana ameshughulikia majambo, basi Yanga wamepata vifaa vyao vya michezo, unaona wamefanya, japo vimechelewa kupatikana, lakini Yanga wamepata vifaa vyao vya michezo kupitia balozi na serikali kusaidia Yanga kupata vifaa vyao. Watu wa wahamiaji waliingia pale kushirikiana na watu wa balozi wa Tanzania, rais wa Yanga, sababu kumbuka rais wa Yanga pia ni president wa vilabu Afrika, alifanya mawasiliano na watu wa CAF kuona inakuwaje, na hatimaye wamefanikiwa kupata vifaa vyao, lakini si kwa muda ule ambao unaotakiwa, ila mechi itakuwa ni nzuri.